Nimekuja, hatimaye nimekuja, na nimefurahi na nyie mmekuja kwa wingi wa heshima kabisa. Niwashukuruni kwa kuja, niwapongeze kwa ujasiri wenu, licha ya vitisho, licha ya mambo mabaya ambayo mmeyapitia, lakini Mganza haijakata tamaa. Niwapongezeni sana. Mwaka 2020 nilikuwa nifanye mkutano hapa tarehe 3 mwezi wa 10, mkutano wa kampeni. Nilikuwa nifanye hapa, halafu ndio nikafanye Chato. Haikuwezekana. Haikuwezekana kwa sababu ratiba ilivurugwa sana. Ilivurugiwa ratiba yetu sana na watu ambao hawajawahi kututakia mema hata mara moja. Kwa haikuwezekana kuja Mganza, pamoja na kwamba nilikuwa nimetaka sana kuja Mganza. Hiyo tarehe 3 ya mwezi wa 10, jana yake nilikuwa nimeambiwa kwamba mlikuwa mmezika vijana wenu 9 wavuvi waliouawa ndani ya ziwa Victoria. Nazungumza wa siku hiyo, nazungumza wa siku ambayo kesho yake ilikuwa nije. Niliambiwa walikuwa 9 waliokuwa wameuawa. Baadaye kwa nilitaka nije kufanya mkutano wa kampeni, lakini ukweli wa Mungu ni kwamba nilitaka nije kuhani hicho kilio. Watu 9 wakiuawa, wanauawa na askari wa hifadhi katika nchi ambayo haiko vitani, katika nchi nyingine, katika nchi ambazo serikali zinaheshimu sheria na zinaheshimu haki, serikali nzima inaondolewa madarakani. Katika nchi yetu hakuna aliyekamatwa kwa kuwaua watu wetu, hakuna aliyeshtakiwa, hakuna aliyeondolewa kazini. Utafikiri adhabu ya kuvua samaki, hata kama unavua bila leseni, adhabu ya kuvua samaki ziwani hata kama huna leseni, adhabu yake sio adhabu ya kifo. Adhabu ya kifo katika nchi yetu imewekwa kwa makosa machache sana: kuua kwa kukusudia, kosa la mauaji, na kutaka kupindua serikali au kujaribu kupindua serikali au kujaribu kumuua au kupanga kumuua mkuu wa nchi. Hayo ndiyo makosa ambayo adhabu yake ni kifo, na inatolewa na mahakama, haitolewi na wanaokukamata.